Okay. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu murua, vipindi bomba kabisa kutoka hapa Imani Hai Online TV. Wani kipindi ni meza ya saikolojia. Hiki ndio kipindi bora Afrika Mashariki na Kati, ndio kipindi bora cha mwaka mzima. Kama hutaki kasage sumu unywe. Kipindi kilichotangulia tuliangalia juu ya depression ama sonona, tukaona maana yake na tukataja na sababu chache ambazo zinawapelekea watu kupata ugonjwa wa sonona na tukaeleza na dalili. Sasa baadhi ya watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wengine wameniuliza mimi kwenye inbox yangu kwamba nitatambuaje kwamba mimi napitia ugonjwa wa depression ama sonona, au nitamtambuaje mtu mwenye tatizo hili la depression, kwamba utamjuaje? Utamsaidiaje? Ili uweze kumsaidia mtu mwenye shida ya depression lazima ujue kwamba huyu anaumwa, na lazima utambue hizi alama na ishara na matendo na labda maneno yanayodhihirisha kwamba huyu mtu ana tatizo hilo. Sasa leo nitaeleza dalili zipatazo 9 za mtu mwenye shida ya depression, mwenye tatizo la akili ambalo linaitwa depression, mwenye tatizo la kisaikolojia ambalo linaitwa depression. Nitazitaja kwa haraka haraka, kwa hivyo naomba uwe makini kufuatilia. Moja, mtu mwenye depression anakuwa katika hali ya kukata tamaa, anapoteza matumaini, haoni kitu kingine kinachoweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida tena. Hali hiyo inamtoa mtu katika kuona maisha katika uhalisia, bali anatawaliwa na hofu, wasiwasi na mashaka tele katika maisha yake. Mtu mwenye depression anapoteza matumaini, na nyinyi wote mnajua kwamba bila matumaini tumekufa. Mnakumbuka mtu alipokuwa anaenda hospitali kucheki afya ama kupima ukimwi, akigundulika na ukimwi, kumbuka yale maneno ambayo daktari alikuwa anamwambia kwamba usijali, ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kula vizuri, fanya mazoezi, mrudie Muumba wako, na mwisho wanasema ishi kwa matumaini, ishi kwa matumaini. Mwandishi wa vitabu, mwandishi nguli sana kule kutoka Marekani, anafahamika kama John Maxwell. Katika moja ya vitabu vyake ambavyo vinahusu leadership, vinavyohusu uongozi, aliandika akisema kwamba unaweza ukaishi hewani na ukakosa hewa kwa dakika kadhaa, hata dakika 3 2 ukaishi, lakini unaweza ukaishi pia kwenye maji pia ukapiga mbizi na ukakosa hewa kadhaa kwa dakika 3 4 5 ukaishi. Lakini unaweza kukaa na njaa hata kwa siku 3 4 na ukapona ukaishi, lakini huwezi kuishi hata sekunde moja bila matumaini. Kwa hiyo SA unit ya maisha ya mwanadamu kwa kweli ni matumaini. Sasa mtu mwenye depression amepoteza matumaini, haoni tumaini, haoni kama kuna kesho iliyo nzuri, iliyopambwa, iliyonoga, inayovutia, yenye sherehe, yenye mafanikio, yenye ushindi, haoni. Hiyo ni hali mbaya sana, na kama unamwona mtu amekata tamaa ujue yupo kwenye depression. Pili, tatizo la kukosa usingizi. Mtu ambaye mwenye depression ana tatizo la kukosa usingizi ambayo kitaalamu tunaita insomnia. Anakosa usingizi kwa sababu anakuwa na mawazo, anafikiria jinsi alivyoachwa na mpenzi wake, vitu alivyovipoteza, anafikiria jinsi alivyopoteza kazi, anafikiria jinsi alivyotapeliwa, au anafikiria alivyopoteza mama, baba na watu wa karibu, wafadhili na wote ambao wanamsaidia kwenye maisha. Kwa hiyo anapata tatizo la kukosa usingizi, insomnia. Lakini pia anaweza kupata tatizo la kulala sana, hypersomnia. Unakuta mtu analala, akikaa tu kidogo amesinzia, amelala, sleep disorder. Akikaa kanisani amelala, akikaa kwenye daladala amelala, akikaa nyumbani, akikaa kitandani amelala. Kwa hiyo hiyo pia ni dalili mojawapo. Ukimwona mtu analala sana au anakosa usingizi kabisa, anakuambia mimi bwana, jana usiku wa jana sijalala, Ujue tayari ni tatizo la depression inamnyemelea. Tatu, kujichukia. Kujichukia, mtu anaandamwa na hisia hasi na kujiona mwenye hatia sana kwa makosa na matatizo aliyompata. Kwa kawaida mtu anapenda kujichukia anapoona kwamba labda amefeli masomo au labda hakufanikisha kufanya jambo vizuri, baadaye matatizo yakatokea. Kwa mfano labda ni dereva, unaendesha gari, baada ya kuendesha gari ukapata ajali mbaya sana na watu kasababisha watu kufa, au ukashindwa control ile ajali, watu wakafa, gari likaharibika. Kwa hiyo unakuta unajilaumu sana, da, kwa nini nilifanya hivi? Lakini wakati mwingine inawezekana labda mtoto wa ndugu yako alikuja nyumbani kwako na akawa labda anacheza cheza pale, na wewe ukawa uko busy, wewe unahangaika na vitu vingine, labda mama unapika huku na huku na nini, mtoto akazunguka nyuma nyumba yenu, kumbe kuna shimo la choo pale mlilichimba, akatumbukia humo. Unakuja kugundua kwamba ametumbukia ni baada ya saa moja, unakuta tayari amekufa. Sasa unakuta jambo kama hilo linakupa mawazo, nilikuwa wapi, kwa nini sikumfuatilia, afu mtoto sio wangu na nini. Kwa hiyo unajikuta taratibu unaweza kuingia kwenye hayo mambo ya kujilaumu. Lakini wakati mwingine inawezekana kuna maneno uliongea tu. Mkumbuke Herode. Herode alipomwona yule binti yake Salome amecheza vizuri, akamwambia niombe chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Lakini binti alikataa ufalme, akataka kichwa cha Yohane Mbatizaji. Umeona? Sasa kilichofuata kwa Herode ni kujijutia baada ya kutoa kauli akiwa na furaha. Sasa kuna maneno unaweza ukayasema, kuna maneno ukayaongea, baadaye unabaki unashangaa, kumbe ulikuja ukawa umeongea vitu vibaya vya kusikitisha, vya aibu, ambavyo unafikiria sasa kufuta yale makosa huwezi, kuyarudisha yale maneno mdomoni yarekebishe upya tena huwezi. Kwa hiyo taratibu unaanza kujichukia, taratibu unaanza kujilaumu, taratibu unaanza kujisema. Sasa tayari unaanza kuingia kwenye tatizo la depression. Nne, hasira kali. Mtu mwenye depression ana hasira za karibu, yaani jambo lolote liwe dogo liwe kubwa, jambo dogo tu anashika panga. Yaani ukimsemesha labda kwa nini hujanisalimia, anachukua panga na kukimbiza. Tayari ni kigezo cha kwamba huyo tayari anaingia kwenye depression. Hasira unakuta hasira zake labda nimemkasirisha kwa kitu kidogo, anajumlisha na matatizo mengine aliyokuwa nayo. Ndio maana shangaa sasa, mbona ile kosa ilikuwa dogo lakini adhabu imekuwa kubwa? Ni kwa sababu ya depression anayopitia. Tano, kujitenga na watu, kujitenga na kadamnasi. Mtu mwenye sonona anajitenga na watu, hata wakati akiwa katikati ya watu, watu wamemzunguka, wamekaa naye pale, lakini bado anakuwa kifikra hayupo nao, kimawazo hayupo pale. Mwili unaonekana pale, lakini fikra na mtizamo uko mbali naye. Na watu wanapenda kukaa peke yao, wanapenda kujifungia huko ndani, anawaza. Hata akitoka akijitoa, anaenda labda beach, anaenda outing, unakuta yuko mwenyewe, ni mtu wa peke yake, hataki faraja ya marafiki, hataki kuwashirikisha watu matatizo wanayopitia. Ukijiona wewe kama ulikuwa mtu wa watu, ghafla ukajitenga na kuanza kukaa peke yako, kujisemea peke yako, kupenda kufanya kazi peke yako, una nafasi kumpatia mtu nafasi ukaa nao, ni dalili kwamba wewe depression inakunyemelea au umeshaingia. Sita, kupoteza hamu ya kula chakula. Ukijiona unapoteza hamu ya kula chakula, lakini unapenda sana gambe, pombe, basi ujue tayari depression imeshakufuata. Saba, kukosa hamasa ya tendo la ndoa. Yaani wewe kwa sababu kihisia huko sawa, na unajua matendo haya ya ndoa, tendo la ndoa ni ishu ya hisia. Sasa kama kichwa kibovu, akili imeshaharibika, akili inaumwa, unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa na uwezi ukaenjoy, na hata ukijilazimisha utakuta tu unaishia tu kupata shida nyingine. Wataalamu wa afya wanaweza kueleza zaidi hilo kwamba mtu huyu anakosa hamasa na nini na nini. Ndio maana unakuta wanasema tumieni dawa sijui za kuboost nini, lakini kwamba mtu ana shida nyingine, sio masuala ya nguvu za kiume kama watu wanavyosema. Mtu ana depression, hata akitumia hiyo Akitumia mnasema sijui vumbi la Kongo, akitumia sijui alkasusu na nini, lakini kama mtu ana depression, hiyo akili hiyo nani haiwezi kuwa ndio simu haiwezi kupandisha mnara kama depression. Ndio. Sasa 8, kukosa umakini. Mtu mwenye depression anakosa umakini, hata ukimpanga kazi anakuta anaharibu. Ukimpa maelekezo nenda sehemu fulani kafanye hivi, akifika anaweza akafanya vingine. Ukimuuliza kwa nini umefanya hivyo, sasa mimi nilisikia umesema hivyo, kumbe hajakusikia, alijisikia mwenyewe. Anakosa umakini sana. Anaweza akapanda gari, anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, akapanda gari ambalo linaenda sehemu nyingine, au akapitiliza kwenye kituo chake cha kushuka, labda anashukia kituo B, akaenda kushukia kituo D, kwa sababu ya kuwa na depression na kukosa umakini. Hata akiwa anazungumza anakosa mpangilio mzuri wa mawazo kwa sababu kichwani hakuko sawa. Hata kama anaandika utaona anafutafuta sana, anafutafuta, anakata, anakata, kwa sababu wakati mwingine anaandika kile anachokisikia kwenye akili yake, yale vinavyomjia kwenye mawazo. Sisi kama walimu wakati mwingine ukiwa unasahisha mtihani unakuta mwanafunzi ameandika maneno mpaka unastuka, hili neno hapa, labda neno usikia hapa hata ni koma, unajiuliza sasa mbona hapa hakuna kitu kinachoendana na kukomeshana hapa, lakini ndio hivyo, sonona, depression. 9, anakuwa na uwezo mdogo wa kufanya maamuzi. Mtu mwenye depression, anaosumbuka na depression, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ana shida ya kiakili, na uongozi ni maamuzi. Watu wanakuangalia pale, ukiwa kama baba wa familia unatoa maamuzi ya familia, hiki kiende huku, huyu apewe hivi, ili jambo unasolve kesi mbalimbali kama hakimu wa familia. Ukiwa kiongozi kwenye taasisi kubwa kama vile makanisa au kwenye idara mbalimbali za uchumi na nini, unakuwa unafanya maamuzi. Sasa kama una depression huwezi kufanya maamuzi ambayo yenye tija na yenye kuweza kusaidia. Lakini 10, mtu mwenye depression, mwenye tatizo la sonona ni mgomvi, ni mtu wa kufanya fujo. Anakuwa muda wote analipuka, ukimchokoza kidogo ni ugomvi, mkiongea maneno mawili matatu mmepishana kauli, pengine mnabishana mambo ya mpira tu, mnabishana mambo ya mpira tayari mnaanza kupigana, mnaanza kurushiana mawe, mnaanza kutukanana. Unakuta wakati mwingine wazazi, labda mtu na mpenzi wake wanaongea kuhusu watoto, tuwapeleke shule hii na hii, mkishapishana kidogo wanaanza kupigana. Kwa hiyo unajua kabisa huyu ana depression, hayuko sawa, anasonona. Sasa ndugu zangu, vipindi kama hivi vinakuja si kwa sababu tunapenda kufanya vipindi, lakini vinakuja ili vitusaidie. Kumbuka sisi ni wanadamu, sio miti, sio milima, sio mawe. Sisi ni binadamu wenye hisia, wenye moyo wa nyama. Kwa hiyo tunatofautiana. Kuna muda unaweza kukaa na mtu ana depression usijue. Kuna muda unaweza kukaa na mtu ana tatizo la sonona, wewe ukamwona yuko sawa, ukaona kabisa huyu anafanya kwa kujilazimisha, wala hana shida yoyote. Ndugu yangu, kuna watu wanafanya vitu kwa msukumo wa depression, sio kwamba wanafanya kwa sababu wanapenda au kwa sababu wanataka. Sasa kwa sababu wewe hujui, na pengine ulimuona kipindi cha awali akiwa mzuri, akiwa katika hali yake njema, sasa hivi unaweza kusema oh, baada ya kumuoa au baada ya kupata ujauzito na kujifungua, sasa hivi amekuwa hovyo. Waangalie na kina mama wanapokuaga wajawazito, wanakuwa na depression. Mwanaume unateseka, unaambiwa wewe ukalete sijui majani ya chai, unatumwa usiku wa manane sijui ukamnunulia udongo, na depression hiyo. Unaweza kusema sasa huyu anajisumbua, ananisumbua, anajifanyisha au anajidai, kumbe ana shida hiyo ya kisaikolojia inaitwa depression. Unajifunza nini? Ni vizuri ukashare na mimi hapo kwenye comment. Nimetoa video nyingi, lakini naona wafuatiliaji ni wachache, lakini hata comment pia ni chache. Basi lakini naamini ipo siku mtaelewa hiki ambacho nakitoa na kitakuwa na manufaa kwako na kizazi chako. Okay, bye. Ciao.